Mpendwa rafiki yangu, ninakusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri na jina la Bwana linaendelea kutukuzwa katika maisha yako. Katika siku ya leo tena nyingine ya Jumatano ya maombi ambayo nimependa kuita kipindi hiki kwamba Faraja Time, muda wa faraja, ambao ninaamini ya kwamba katika ulimwengu huu ambao uko katika hali ya huzuni, katika hali ya kukosa matumaini, unahitaji pia maneno ya faraja. Na kama ambavyo nilizungumza wiki iliyopita kwamba maneno haya ya faraja yanaanza kutoka kwa mwenyewe Mungu Mtakatifu wa Israeli. Mungu ndiye muasisi wa maneno ya faraja. Na sisi sote wa Kristo tumejifunza kutoka kwake Mungu kuwa na maneno ya faraja. Kama ambavyo tulisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 4 kwamba Mungu mwenyewe ndiye ambaye anatupa maneno ya faraja hasa wakati ule wa changamoto kali kabisa, na kupitia yeye tunajifunza kwamba na sisi tunapaswa kuwapa wengine maneno ya faraja. Kwa hivyo katika siku ya leo tutakuwa tukiendelea zaidi kujifunza, lakini pia kuomba. Hapa ni muda mwingi nitautumia katika kumuomba Mungu kwa ajili ya mahitaji yako na kupatia maneno ya faraja kutoka shuhuda kidogo kutoka kwangu na zingine ambazo Bwana ameweza kutupatia katika maisha yetu. Basi tuweze kuomba ili ya kwamba tuendelee na kipindi chetu cha maombi ya maneno ya faraja katika siku ya leo ya Jumatano ya maombi. Bwana, nakushukuru tena katika siku ya leo ambayo umetubariki, umetupa nafasi hii tuweze kulitia jina lako, lakini pia umenipa nafasi ili niweze kushare neno hili fupi kwa marafiki zangu hawa, na Bwana uweze kutubariki na umbariki mpendwa msikilizaji tena katika siku ya leo, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Kwanza nianze tu kwa kutoa tafsiri ya neno faraja. Mara nyingi kwa watu wengi wakifikiria faraja tu inapaswa tu kutolewa kwa watu ambao ni wafiwa, haswa kwenye kusoma kile kitabu cha nadhani Wathesalonike wa kwanza sura 4, ambao mara nyingi tunaisoma watu wanapokuwa kwenye msiba, basi farijianeni kwa maneno haya kwamba Kristo atakuja kwa mara ya pili, nasi ambao tuko hai tusihuzunike, sio kwamba tutawatangulia wale ambao wamefariki wamekwisha kulala katika Kristo. Lakini ukiingia kiundani maana ya faraja, faraja huleta furaha, faraja huleta furaha, faraja huleta amani, faraja huleta upendo, faraja huleta uvumilivu. Faraja ni maneno ambayo kimsingi kwa neno kubwa zaidi huleta matumaini, huleta matumaini. Na faraja hutufanya kusimama imara katika changamoto ambazo kila mwanadamu anazipitia katika ulimwengu huu. Inaweza ikawa changamoto ya kifamilia, kwa mfano baba na mama hawaelewani, ama kuna shida ya kiuchumi, ama changamoto za watoto katika familia, changamoto za kimasomo, changamoto tofauti tofauti katika jamii ambazo watu wanazipitia, changamoto za kisiasa, changamoto, unaweza ukawa ni kiongozi lakini ukawa unapitia changamoto mbalimbali katika maisha. Ziko changamoto nyingi. Kwa mfano mwanafunzi unaweza ukawa chuo ama shule ya sekondari ukapitia changamoto za kimasomo ukashindwa kufanya vizuri, ukapitia changamoto labda za mahusiano, umeingia kwenye mahusiano ukapitia changamoto hizo kali, lakini pia ukakosa school fees, maana si wote ambao wanapata msaada kutoka serikalini ama wana scholarship. Kwa hiyo changamoto, unapopatiwa maneno ya faraja katikati ya hizi changamoto unaweza ukasimama imara katikati ya hizi changamoto. Kwa nini? Kwa sababu unapopata maneno ya faraja, Basi yale maneno ya faraja yanakutia moyo, yanakupa nguvu mpya, yanawasha moto ndani yako wa kuweza kufanya kuhimili zile changamoto ambazo unakabiliana nazo katika sayari ya dunia. Ndio maana hii Biblia nzima kimsingi ina maneno ya faraja. Biblia haina maneno ya huzuni. Ndio maana sasa kwa Wakristo wote ambao wanamwelewa Kristo vizuri na kusudi lake hapa duniani, siku zote hawana maneno ya huzuni kwa watu, kwa majirani zao, kwa marafiki zao, kwa wanaowaongoza, kwa ndugu zao, kwa kila mwanadamu wanayo maneno tu ya kuleta matumaini. Maneno ya matumaini, sema faraja huleta matumaini, faraja huleta upendo, faraja huleta amani, faraja hutuongezea kusimama ima, kustahimili yale yote ambayo tunayapitia katika jamii. Kimsingi hata Biblia, hata Yesu alipokuwa kuwaambia wanafunzi wake kwamba katika hii dunia basi kila kitu kitakuwa rahisi, ila tu alisema ya kwamba mimi nitakuwa pamoja nanyi katika changamoto, katika furaha, nitakuwa pamoja na nyinyi. Kwa nini amesema nitawapa imani? Hiyo imani itaimarisha maisha yenu, itawafanya kuweza kuzishinda changamoto zote katika sayari ya dunia. Kwa hivyo basi kama Wakristo na watu wote duniani, tunayo maneno ya faraja kutoka kwa Mungu. Kwa mfano, kuna wakati ambapo umekosa kabisa matumaini, umekata tamaa kabisa, lakini unapokwenda kulisoma neno la Mungu, lile neno la Mungu linakupatia faraja. Kwa maana linakupa amani, linakupa furaha, linakupa kabisa matumaini mapya kama ulikata tamaa. Mimi ndio maana wiki hii niliona kwenye picha fulani hivi ya watoto wawili ilitumwa kwenye mtandao wa Facebook. Ile picha ni ya mtoto, ana watoto wawili, alafu mtoto mmoja anamnong'onezea mwenzake maneno kwenye masikio, anamnong'onezea, anazungumza naye kwenye masikio. Lakini huyu mwingine sorry, huyu mwingine ana furaha, anaonyesha uso wa tabasamu, uso wa furaha. Mtoto mmoja anamnong'oneza mwenzake kwenye masikio, huyu mwingine anaonyesha uso wa furaha, uso wa furaha na tabasamu kabisa, tena kwa furaha, kwa kicheko. Kwa maana kuna maneno mazuri ambayo huyu mtoto anamwambia mtoto mwenzake. Mara nyingi watoto, mara nyingi na mara zote, watoto wanapokuwa wenyewe huwa wanapenda kufurahishana, hawapendi kabisa kupeana maneno ya huzuni. Na hivi ndivyo ambavyo Mungu anatufunza sisi kama Wakristo, kama wanadamu wote. Na mimi ndio maana niliamua, nikachagua kabisa ya kwamba niweze kuwa natoa maneno ya faraja, maneno yenye matumaini. Maana maneno ya faraja na matumaini yanaleta amani, yanaleta furaha, yanaleta uvumilivu, yanaleta utu wema. Haya yote ni maneno ya faraja, yana uongozo wa Roho Mtakatifu. Kwa nini nimeamua hivi? Kwa sababu nilijifunza kutoka kwa Kristo, lakini wako watu ambao mimi mwenyewe binafsi walinipa maneno ya faraja, hasa wakati ambapo nilipitia changamoto nyingi sana katika maisha yangu, hata nilipoamua kuwa Mkristo 2003 kwa mfano. Na hiyo ndio leo nitashare neno la Mungu. Kwanza hata kabla sijasema hapo, naambia hasa kuleta maneno ya faraja wakati ule nikiwa chuo nasoma kule Baraton, nikiwa Aua, wako marafiki zangu walinipa maneno ya faraja. Maneno haya yalileta matumaini, waliniombea. Sasa nasema na mimi, kwa nini nisiwape wengine maneno ya faraja? Kuna wako ambao marafiki zangu wengine ambao kwa kweli hata sasa huwa wananipa maneno ya faraja, nami nikaona kwa nini sifanye hivyo. Lakini pia original nilikuwa na ndugu zangu, tukakubaliana kwamba tuwe tunampa mama yetu mzazi maneno ya faraja, tusimuhuzunishe, Tumpe maneno ya faraja. Hiyo ndio original kabisa. Tumpe mama yetu maneno ya faraja. Sasa na mimi nilipokuwa naingia katika imani hii ya Kikristo, yuko mwalimu mmoja katika shule ya sekondari pale Azania niliposoma, nilipoamua kuwa Mkristo, nilipitia changamoto nyingi sana. Nyingi, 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 nyingine ni nyingi nzuri na yani niseme hakuna changamoto ambayo iko nzuri, lakini nilipitia changamoto zingine, nilikata tamaa kabisa. Lakini hata nilipoamua kuwa Mkristo pia nilipitia changamoto nyingi sana. Wengi mnafahamu nilitokea kwenye imani ya Kiislamu, na hapo haikuwa rahisi. Maana mimi mwenyewe tu nakumbuka nilikuwa usiku, ni kama pia niliota kwamba nataka umfahamu Mungu wa Biblia. Kwa hivyo Mungu mwenyewe aliniambia nataka umfahamu Mungu wa Biblia. Nilihisi hivyo, Mungu aliniambia nataka umfahamu Mungu wa Biblia. Ilikuwa ni kawaida yangu kufunga na kuomba hata kabla sijawa Mkristo. Kwa hiyo mimi nilimpenda Mungu hata kabla sijawa Mkristo, nilikuwa nampenda Mungu. My grandmother, my late grandmother alinifundisha kumpenda Mungu sana sana sana. Alifariki mwaka jana. Alikuwa ananifundisha kumpenda Mungu, kumtafuta Mungu. Na nilipokuwa Mkristo hakukasirika, alinibariki kuwa Mkristo ingawa alishafariki mwaka jana. Kwa hiyo nilikuwa nampenda Mungu, na nilipokuwa naomba siku moja nilihisi hizo feeling usiku kwamba nahitaji kumjua Mungu wa Biblia. Na nikaenda shuleni pale Azania Sekondari, nikakutana na mwalimu mmoja Mpentekosti, nikamuuliza, nikamwambia nataka kuwa Mkristo. Na hakunikatisha tamaa. Nikamweleza historia yangu, nikamweleza changamoto zangu. Baadaye huyu mwalimu Pentekosti, in fact nilikuwa nimeanza kusali kwa Wapentekosti, sijaanza kusali kwa Waadventista. Basi akanipa maneno ya faraja. Maneno haya ingawa baadaye niliamua kuwa Msabato na mpaka sasa ni Mwadventista Msabato. Ingawa hakufurahia, lakini nilimwambia hayo ni maamuzi yangu binafsi na asante kwa kunipa njia, kunyosha njia. Lakini maneno yake ya kwanza ambayo alinipa ya faraja yalitoka kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 9. Mstari wa 9 mpaka wa 10. Lakini nianze tu mstari wa 8, maana haya yote niseme hii sura yote alinisomea, lakini mafungu ambayo nayakumbuka kabisa kuanzia mstari wa 6 na kuendelea mpaka mstari wa 10. Na mimi nitasoma mpaka mstari wa 9 na wa 9 hivi. Anasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapa baba zao, ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyokuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Haya maneno ya fungu la 9 yamekuwa yakinifariji siku zote, yakinipa faraja, yakinipatia matumaini, yakinipatia amani, yakinipatia furaha. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Maneno haya nimekuwa nikiyashika siku zote, kwamba kumbe Mungu yuko ambaye anatupa faraja. Ukienda kaskazini, ukienda kusini, ukienda mashariki, ukienda magharibi, yuko Mungu wa mbinguni ambaye yeye amesema usiogope. Je, si mimi niliyekuambia uwe na moyo wa ushujaa? Je, si mimi niliyekuamuru uwe na moyo wa ushujaa? Huo moyo wa ushujaa ni moyo maneno haya si maneno ya kukatisha tamaa. Haya maneno sio ya kuleta huzuni.
Haya maneno sio ya kurudi nyuma, ni ya kusonga mbele katika maisha. Unaweza kuona Musa alipomkabidhi Joshua, si kwamba hakupitia changamoto, alipitia changamoto zote, lakini kwa maneno haya faraja, maneno ambayo yalileta matumaini, yalileta amani, yalileta furaha, maneno haya yalimuongoza Joshua kuongoza wana wa Israeli. Kwa hivyo Mungu siku zote anatupa maneno ya faraja. Hakuwahi kumpa mwanadamu maneno ya kukata tamaa. Mungu anatupa maneno ya faraja. Anasema, je, si mimi niliyokuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Ni swali. Kwa hiyo ni Mungu ambaye anatueleza kwa maneno yake haya ya faraja, ya kututia moyo, kutupa matumaini, kutupa furaha, kutupa uvumilivu katikati ya changamoto, katikati ya kila kadhaa, katikati ya kila bugdha, hata mawimbi yapige, hata nini vishindo vilie, hata upite kwenye milima na mabonde. Mungu anasema uwe na maneno, uwe tu wewe na moyo, usiogope, uwe hodari, uwe na moyo wa ushujaa, uwe na moyo wa ujasiri, uwe hodari, uwe hodari, kwa sababu ni Mungu ambaye ameahidi, amesema nipo pamoja na wewe. Kwa kweli mimi katika maisha yangu, kama kwa kutumia maneno haya faraja katika maisha yangu ya Kikristo, sijaona kule ambapo nimeona kabisa ya kwamba Mungu ashawahi kunipa maneno ya kukata tamaa. Nimeona kabisa Mungu akinipa maneno ya faraja, maneno ya matumaini, maneno ya furaha, maneno ya uvumilivu, maneno ya kunifanya mimi nisonge mbele na sio kurudi nyuma, maneno yenye kunifanya mimi kuwa na furaha. Kwa mfano kama yule kijana niliyokutolea mfano, wale watoto wawili, mmoja anamnong'onezea mwenzake maneno kwenye masikio, sijajua alikuwa anazungumza nini. Alikuwa anazungumza maneno mazuri yenye kuleta matumaini, yenye kuleta furaha. Ndio maana yule mwenzake, yule mtoto akawa anafurahi. Yaani unaona kabisa uso, ile body facial expression yake ikiwa na furaha kabisa na amani, kwa maana alikuwa akizungumza maneno mazuri. Hivyo ndivyo ambavyo mwalimu wangu huyu wa sekondari alinipa haya maneno. Maneno haya nilipokuwa nimeamua kuwa Mkristo, yeye alikuwa ni Mpentekosti, lakini alinipa haya maneno. Baadaye nilimwambia nimeamua kuwa Mwadventista, akanielekeza kanisa moja pale Magomeni, TAG Magomeni pale karibu na Mikumi pale, Magomeni Mikumi pale kuna kanisa kubwa lile la TAG. Nilikuwa nasali pale kwa muda na baadaye nikaamua kuwa Mwadventista, lakini nilipata maneno kwanza ya faraja kutoka hapa, maneno ya Mungu, kwamba Mungu anataka siku zote tuwapatie marafiki zetu, tuwapatie majirani zetu, tuwapatie viongozi wetu, hata wanapokosea tumpatie kila mtu maneno ya faraja. Maneno ya faraja, nimesema maana faraja inaleta furaha, inaleta amani, inaleta matumaini, inaleta hata uvumilivu pale ambapo unaona kabisa kuna changamoto, lakini mtu anapokupa maneno ya faraja una uwezo wa kuvumilia zile changamoto ambazo unazipitia. Nirudie lile fungu letu tulisoma wiki iliyopita, Wakorintho wa pili sura ile ya sura ya kwanza kuanzia ya 3. Wakorintho wa pili sura ya kwanza kuanzia ya 3 mpaka aya mpaka aya 7. Anasema hivi, narudia tena hili fungu maana ndio fungu langu kuu kabisa katika kipindi cha faraja. Na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Mungu siku zote anatufariji, kwa hivyo na sisi tunapaswa kuwafariji wengine. Kwa kuwa kama vile mateso ya Kristo yanavyozidi kwetu, vivyo hivyo faraja yetu inazidi kwa njia ya Kristo. Lakini ikiwa sisi tu katika dhiki, ni kwa ajili ya faraja yenu.
Na wokovu wenu, au ikiwa twafarijiwa ni kwa ajili ya faraja yenu, ambayo hutenda kazi yetu kwa kustahimili mateso yale yale tuteswayo na sisi. Na tumaini letu kwa ajili yenu ni imara, tukijua ya kuwa kama vile mlivyo washiriki wa yale mateso, vivyo hivyo mmekuwa washiriki wa zile faraja. Kwa hivyo Mungu hataki tu tushiriki mateso, lakini anataka tushiriki faraja. Kama ambavyo tumejifunza, nimesema ya kwamba Mungu ndio muasisi wa faraja. In fact, Biblia hii nzima mimi naamini kabisa ina maneno ya faraja. Ina maneno ya faraja 100% ina maneno ya faraja. Haina maneno ya huzuni, kwa sababu Yesu hakuleta huzuni hapa duniani. Yesu alileta faraja. Faraja ina maneno ya matumaini. Faraja ina maneno ya upendo. Faraja ina maneno ya furaha. Faraja ina maneno ya uvumilivu. Faraja ina maneno ya utu wema. Faraja ina maneno mengi. In fact, imejaa matunda ya Roho Mtakatifu. Imejaa ile tabia ya Kristo kabisa ambayo tunapaswa kuwa nayo kama Wakristo. Embu kama vile yule mtoto katika ile picha nimekuonyesha, nimekuambia niliona wiki hii kwenye Facebook na mimi nikaishare. Anamwambia wale watoto wawili, anamwambia mwenzake, unaona kabisa kuna maneno anamwambia. Maneno yale yamebadilisha ile sura yake. Sura iliyokuwa ya huzuni ikaonekana ni sura yenye furaha, sura yenye amani, sura ambayo sio tena ya kukata tamaa. Mara ngapi unawaambia wenzako maneno ambayo yanaleta matumaini? Hebu kuwa mtu ambaye unazungumza maneno yenye kuleta matumaini kwa mtu fulani pale. Usiwe mtu ambaye unaleta maneno ya kumkatisha mtu tamaa. Huo sio wito na sio mission ya Kristo hapa duniani ambayo Mungu ametupatia. Wito wetu na mission yetu ni kuleta faraja. Mwalimu wangu mimi hakunikatisha tamaa katika maamuzi yangu. Nilichomwambia, niliona kitu ya kwamba Mungu anataka nimjue katika Biblia Takatifu. Na yeye akanipa maneno ya Joshua. Na maneno hayo mpaka leo nawapa wengine. Hebu tujifunze kuwapa watu maneno ya faraja. Na mimi ndio maana leo nimeamua kila Jumatano kwa muda ambao ninao free nikupe wewe rafiki yangu maneno ya faraja. Nenda kwa wagonjwa, nenda kawape maneno ya faraja. Nenda kwa watu walioko magerezani, kawape maneno ya faraja. Nenda kwa watu njiani, kuna watu wamekata tamaa, wape maneno ya faraja. Viongozi wako wa kisiasa ama wa kidini, wako wa kiserikali na taasisi mbalimbali, wengine sometime wanahitaji maneno ya faraja, hawahitaji maneno ya kuwakaripia, wanahitaji maneno ya faraja. Wako watoto yatima, wako wajane, wako wazazi wako. Wazazi wako usiwapatie maneno ya huzuni. Wazazi wako wapatie maneno ya faraja. Niliwaambia mimi na ndugu zangu tulikubaliana tumpatie mzazi wetu, mama yetu maneno ya faraja. Wapatie wazazi maneno ya faraja. Kumbuka hata wazazi hata kama wanakosea, mimi siku zote naamini ya kwamba mzazi, hata kiongozi ama mzazi niseme, anapokosea huwa hakosei hata kama amekosea. Usibaki kuwa kumpatia maneno ya mzazi wako ama rafiki yako ama kiongozi wako maneno ya huzuni. Mpe maneno ya faraja, mpe maneno ya matumaini. Hilo ndilo Mungu ametuitia kulifanya katika sayari ya dunia. Hakuna kitu kingine. Hata mimi nipatie maneno ya faraja. Kuwa mchungaji haimaanishi ya kwamba sihitaji maneno ya faraja kutoka kwako. Nahitaji pia maneno ya faraja kutoka kwako. Huo ndio wito ambao Mungu ameweza kutupatia katika sayari ya dunia. Tutakapoweza kufanya hivyo, watu wengi watamuona Kristo katika maisha yetu na watu wengi wataifurahia huduma yetu. Tufanye hivi pasipo upendeleo wa namna yoyote, na Bwana aweze kutubariki. Kwa hiyo maneno yako ya faraja yanaweza kumuinua mtu mmoja hata siku ya leo, na Bwana aweze kubariki. Tumia social media kuleta maneno ya faraja. Wapatie watu maneno ya faraja. Tuma text neno la Mungu, tuma quotation, tuma zile quotation, tuma maneno ya Mungu. Hayo yote yanaleta faraja, yanawaamsha watu Kuweza kuleta matumaini. Kumbuka tu kwamba ubongo wa mwanadamu haukuumbwa kupokea vitu negative, vitu hasi. Ubongo wa mwanadamu umeumbwa kupokea vitu vilivyochanya, mambo yaliyochanya. Embu Bwana akubariki katika siku ya leo. Sijui una jambo gani ili niweze kuomba pamoja na wewe. Kama unalo jambo ambalo ungependa mimi niombe pamoja na wewe, niandikie inbox yangu ya peji yangu ya Facebook. Alafu hata namba zangu ziko kwa peji yangu ya Facebook. Alafu nitaomba pamoja na wewe. Katika muda huu wa faraja, Bwana atakuwa ni kimbilio lako, Bwana atakuwa ni ngao yako, na Bwana atakuonekania katika maisha yako. Embu niombe pamoja na wewe. Sijui ni jambo gani ambalo ungependa niombe pamoja na wewe, lakini embu Bwana akakupatie hitaji lako sawasawa na utukufu wa jina lake. Na usiache kumwomba Mungu. Mungu wetu ahadi zake ni nyingi, anaweza kutupatia mahitaji yetu wakati wowote. Mimi binafsi nimemwona Mungu akifanya maajabu mengi katika maisha yangu. Kwa hiyo hata kuishi kwangu leo ni muujiza, kwa sababu ninajua kule nilikotoka, ninafahamu kule nilikotoka, nilipo na napoelekea, kwa sababu ninamfahamu huyu ambaye ninamwamini, Mungu mtakatifu, Mungu wa faraja. Kwa hiyo wala usihofu, uko pale unapitia changamoto nyingi katika maisha, changamoto ya ndoa, changamoto ya mahusiano, changamoto ya shule, changamoto ya familia, watoto wanasumbua, changamoto za kiuchumi, kazi, umesimamishwa kazi, umefutwa kazi, lakini labda upo kazini, mambo yamekuwa ni mazito na magumu. Wala usiogope, mpe Yesu hiyo mizigo, kwa sababu yeye ni Mungu wa faraja na ameahidi kuchukua mizigo yetu na kuweza kutupumzisha kulingana na maneno yake matakatifu. Mimi sijui una jambo gani, lakini mimi nikutamkie baraka za Kristo. Wako wengi ambao niliwatamkia maneno tu, waliponiambia mambo yao nikawaambia tu nenda, Bwana atakubariki. Na wako ambao wamebarikiwa kwa njia hiyo tu ya kutamka. Unajua maombi yako ya aina nyingi, kuna kutamka na pia kuna kuomba. Yote hayo ni maombi. Bwana anajibu na anasikia, kwa sababu anaangalia ndani ya mioyo yetu ni nini ambacho tunakihitaji. Maana sisi ni watoto wake, ametuumba, anafahamu mahitaji yetu, anatufahamu vizuri sana. Ni sisi tu wakati fulani tunajaribu kumkimbia, lakini Mungu anatupenda, anatujali, na kwa kweli upendo wake ni mkubwa sana katika maisha yetu. Hivyo basi ninapenda kuomba na wewe. Sijui unahitaji gani, ila mimi nikwambie Bwana akuangazie nuru ya uso wake, akulinde, akujibu maombi yako sawasawa na mapenzi yake, na kwa kweli akupatie amani na faraja kuu kutoka kwake. Tuweze kuomba. Baba, nakushukuru katika siku ya leo. Asante kwa ajili ya rafiki yangu huyu. Najua kwamba anayo mambo mengi ambayo pengine anamsumbua katika maisha yake, na pengine anahitaji Bwana, kwa kweli anahitaji uweze kuingilia kati. Bwana, nimempa maneno haya faraja kwa wewe unampenda, unamjali na unampa matumaini. Hebu Bwana, chukua mzigo wake, mzigo wa kifamilia, mzigo wa watoto, mzigo wa school fees, mzigo wa magonjwa, mzigo wa kila namna. Bwana, changamoto katika uongozi, Bwana nakusihi, chukua ule mzigo wake, uchukue na umpatie pumziko katika utukufu wa jina lako. Alafu naomba Bwana uweze kumpatia amani, umpe amani ya mwili, akili na ya roho na ya kijamii, na umfanikishe katika mambo yake. Asante kwa sababu Bwana unambariki. Asante Bwana kwa sababu unatenda. Naomba haya yote nikiamini katika jina la Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amina. Basi mpendwa, nashukuru. Bwana akubariki. Tukutane tena wiki ijayo katika kipindi kizuri cha Jumatano, Faraja Time. Bwana akubariki sana.